Tangu tunasikia TANAPA, TANAPA, TANAPA ni wanatupaga misaada. Mi tangu nishuhudie shule ya msingi Bisarara kwamba tushai kuona msaada. Mi tangu muda sijai kuona msaada wa TANAPA hapa kwetu kijiji cha Bisarara. Mi kwangu mimi pamoja na elimu wanaotupa basi wao wanatuonesha hata vitendo kwamba TANAPA imewafanyia hiki. Hata wakija wakisimama hapa at least wanapotupa elimu basi wanatupa na mifano kwamba tumetoa hiki, tumetoa hiki, tumetoa hiki. Hamuangalii hata namna ushawishi kwamba hamuangalii tunawapa misaada kupitia aidha kama ni kupitia hao wanyama. Hii hela tunaitoa misaada hapa tunaitoa kupitia hao wanyama. Wanapotupa hii elimu basi wao wanatoa elimu kwa vitendo.
Nami nimefurahi sana kwa sababu ya ujirani mwema, na ameweka mfano mzuri ambao mimi nimeuelewa vizuri kabisa. Amesema kama Marwa ana shamba na fulani ana mifugo, kwa hiyo mtu mwenye mifugo hatakiwi kwenda kuchungia kwenye shamba la mwingine, si ndio jamani? Sasa je, mbona ninaona sasa usalama wa majirani zetu wema, mifugo yao inaingia kwenye hifadhi, kwenye mashamba yetu, halafu badala hata ya kutufikiria wanatupunguzia hata tathmini. Ni kama kwamba tunaumia.
Mimi nazungumzia masuala ya ujirani mwema, ni kweli kabisa, hata sisi tunashukuru na tunawapokea. Lakini mimi kitu ambacho nimeomba, ni kweli kabisa tumewafurahia, mmeleta nafasi za ajira mpaka mmetufikia sisi wana Bisarara. Hiyo mimi kwanza nawapongeza, lakini kinachotuumiza kwa mfano sisi watu wa Bisarara, kwa mfano mmeleta nafasi, mmetangaza nafasi za ajira, lakini kwa nini watoto wetu wakituma hiyo nafasi? Hiyo nafasi mmeleta, mmeitangaza, lakini leo hii yawezekana mtu mwingine akatoka sehemu ya mbali akapitia kwenye nafasi ya Bisarara akapita.
Uni ano nangire gusoma natebirie abana baito barisia basome abikimura tibasomere komande bura bakunywa amarondo igobura.
Naona wamama wanavyohangaika, ni wao wanahangaika, ndio wanaojua namna watoto watakavyokula, watakavyovaa, waende shuleni.
Lakini pia nkomande bura abakungu bakuhangalika kadiri obuweso bobo abana baragera lakini tutuno muradi he tutuno muradi ubwisente ntwakora biashara abakungu twitwanyora hata chochote abana baitu baragera.
Anaomba wamama wapewe miradi, miradi hata ya hela wajishughulishie. Sasa sijajua hiyo miradi kama ni ya hela, sana sana ni ya hela, amefesi kwenye hela, ni ya hela. Wapewe miradi wajishughulishe zaidi ili waendelee kusaidia watoto wao.
Tore gosaba obana muhikire hano ntuture muradi abakungu abamama tunyore hata esente gokora hata ebiasara abana baitu baragera.
Asante.
Kwa ajili ya vijana ambao mmetaja kwamba kuna wezi ambao wanatoa mifugo huko, ambao mmeongelea kwamba kuna vijana ambao wanatoa mifugo huko. Ninashukuru sana kwa hilo jambo kutamka kwa mbele ya vijana wetu na waelewa kinachoendelea huko, kwa sababu tukio linalotokea pale sisi wamama tunaumia sana tumboni, lakini wengine hawa wanaona ni jambo la kawaida. Mtu mmoja kafanya tendo, watu wakaumia, watu 10, 20.
Kwa muda mrefu sasa, jamii nyingi zinazozunguka hifadhi, hifadhi yenyewe imekuwa ikiwezesha masuala ya miradi ya kijamii inayolenga kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, na miradi hiyo ni ile ambayo iko rafiki na mazingira. Sasa basi, miradi ya ufugaji nyuki ni miradi muhimu sana. Nitolee tu mfano kwamba katika wilaya ya Bariadi na Bunda na Meatu, nafikiri jumla ya mizinga 600 hifadhi ya taifa Serengeti imeweza kuwezesha katika hayo maeneo. Na katika wilaya ya Serengeti wapo hawa wenzetu wa Frankfurt Zoological Society. Naamini baadhi yetu hapa tutaweza kuwakumbuka. Vikundi vya Kokoba vimeanzishwa na wenzetu wa Frankfurt Zoological Society kupitia mradi wa uhifadhi na maendeleo ambao umetekeleza jumla ya miradi 36 katika wilaya ya Serengeti. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo sasa wito wangu ninaomba turuhusu hiyo miradi iweze kufanyika, kwa sababu kupitia miradi ya ufugaji nyuki, miradi hii imekuwa ikisaidia katika swala zima la tembo, kukabiliana na tembo. Tumeona hata kwenye maeneo mengine, lakini tofauti na kukabiliana na tembo, Imekuwa pia ikitusaidia sana katika swala zima la kuinua uchumi kupitia asali. Kwa sasa ninaomba tutalifuatilia kwa hawa watu ambao wanaleta upinzani katika hilo, ili tuweze kuzungumza nao, pengine tuhitaji kufahamu zaidi kwamba changamoto ni nini. Tumepokea jumla ya maombi ya miradi ya ujirani mwema 16, na katika hayo maombi 16 ya miradi ya ujirani mwema, maombi 9 yametoka katika wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo na katika hii wilaya ya Serengeti tumepokea maombi ya ujenzi wa mradi wa zahanati katika kijiji cha Bisarara. Kwa hiyo sasa maombi hayo tumepokea na tumeyaweka kwenye utaratibu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri majibu sasa ya kwamba kama tutapatiwa mradi au hatutapatiwa. Tuendelee kusubiri kwa sababu ndo tumetoka kuyapokea tukayajumuisha pamoja na maombi ambayo tumepokea katika maeneo mengine. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti kuna wawekezaji hawa watu wa mahoteli, si ni sawa sawa? Sasa inapotokea kwamba wanahitaji kuajiri watu, nao pia huwa wanatangaza sifa kwamba wanahitaji wapate watu kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya kazi husika, ambao watahitajika kuwa na sifa zinazoendana na kazi wanayoitangaza. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunakuwa na hizo sifa, tupelekeni vijana wetu kwenye vyuo. Tunahitaji mahusiano mazuri. Hifadhi inalisimamia hili, na ndio maana mnaona hapo kuna tangazo limeletwa, mwenye sifa aandike, na tutakuja tufanye usaili. Sasa utakuwa ni usaili wa mtu mmoja kweli? Hapana. Kwa sasa rafiki yangu, mimi naomba tu nikutoe wasiwasi kuhusiana na hilo kwamba tunalisimamia na tumekuwa tukiyasimamia. Tumekuwa tukizisimamia hizi ajira. Wakati mwingine unaweza ukawa unasema tu kwamba hatujawahi kunufaika na kitu chochote, kumbe haujawahi kuomba mradi wowote. Lakini mimi ninachokumbuka, ukianzia hapo Nyamakendo, uje Tamkeri, uje Bisarara, Tabora B mpaka Bonchugu pale, kuna madaraja kama 5 yamejengwa. Pindi pale fursa zinapopatikana, tuchangamkieni fursa. Kwenye hivi vikundi vya kokoba ni sehemu ya manufaa yanayotokana na hifadhi, kwa maana ya kuanzisha hivi vikundi, na kupitia hivi vikundi akina mama wanapatiwa elimu na wanapatiwa namna nzuri ya kuweza kuweka hisa kama sehemu ya kuinua kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Tungependa kuona kwamba tunafika hapa kila wakati kwa ajili ya kuja kuzungumza masuala ya uhifadhi, kwa ajili ya kuja kuzungumza masuala ya ujirani mwema, kwa ajili ya kuja kuzungumza masuala ya mahusiano baina ya hifadhi na vijiji vinavyotuzunguka. Lakini changamoto tu tunayoipata ni kwamba nilitangulia kusema hapo awali kwamba hifadhi ya taifa Serengeti inazungukwa na mikoa mitatu, na katika hii mikoa mitatu tuna wilaya 8, na katika hizi wilaya 8 tuna jumla ya vijiji 248. Tunajitahidi kufanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba wananchi tunawafikia kwa ajili ya kuzungumza masuala ya uhifadhi na mahusiano.